Hakuna sura itakuwa
Kamera still, rudi chini. Toa juu, ime overlap pia. Sauti on.
Iko sawa? Sawa. Iko sawa? Haya, coach tuanze. Kwako Rajab. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa. Hebu shukisha nione sio. Shuka chini. Iko sawa, iko sawa. Hata zima moja. Sawa. Sawa coach, twende. Weke moja.
Karibuni. Kwa majina naitwa Rajab Babu, mimi ni board member na kwa leo mimi ndio chairman wa technical committee. Nataka kuwakaribisha nyote, karibuni sana kwa hiki kikao cha leo, na nataka kuwajulisha technical, I mean, board members ambao wamefika hapa. Kuna Mohamed Madigi on my far right, alafu hapa niko na Salim ambaye pia ni board member, na katika technical tuna assistant coach John Baraza, tuna goalkeeper trainer Jerry, tuna team manager Douglas Mutua. On my far right tuko na trainer ambaye ni Yusuf, alafu tuko na daktari ambaye ni Kadenge, na nawakaribisha nyote kwenye kikao, na kikao cha leo ni cha kumweka kochi mpya katika timu. Naomba nichukue hii nafasi kidogo niweze kumkaribisha CEO azungumze mawili matatu, ndio tuendelee na programu ya leo. Asante.
Asante Coach Babu.
Ni lengo la kushinda taji na kucheza katika bara Afrika, na tuna imani coach ambaye tunamzindua leo ni coach mwenye uzoefu, ni coach mwenye tajriba, ni coach pia ambaye anasimamia katika ile timu ya taifa chini ya miaka 23, na pia ni coach mdogo wa coach mkuu wa timu ya taifa. So hiyo tajriba yote tumetaja, tuna imani kwamba akija akishirikiana na macoach ambao wako hapa, assistant wake coach John Baraza, goalkeeping coach Jerry, TM Bwana Douglas Tua na kina Yusuf na the rest of the technical team, tutaweza kutimiza hayo malengo. So kuna mambo ambayo tumeyaweka na tuna imani hayo mambo ambayo tumeweka, malengo tumeweka, tutaweza kuyatimiza, na tuna imani Coach Ken, hiyo tajriba yake ataweza kutusaidia katika kutimiza hayo malengo. Na kila tunapofanya hafla kama hii, kuna mambo ambayo tumeyaweka na tutahakikisha kwamba tumeyatimiza na kufurahisha mashabiki wetu na pia zaidi kufurahisha our corporate sponsor ambaye ni Kenya Ports Authority katika siku ambazo zinazokuja. So fikiri moja kwa moja tutaenda katika shughuli ambayo imetuleta hapa leo, ambayo ni shughuli ya kumzindua coach na tuweze kusign huu mkataba ama kumwaga wino kwenye mkataba ambao tuko nao leo. So karibu sana Coach Ken, na tutaenda moja kwa moja bila kupoteza wakati katika kusign mkataba wetu na Coach Ken. So coach, karibu sana Bandari.
Asante.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tarehe 10. So tumemaliza hafla yetu na ya kumsainisha huyu coach wetu Ken. Na Ken, karibu sana coach, na tuna imani kwamba tutapata yale mambo ambayo tumeweka, yale mikakati ambayo tumeweka katika malengo ambayo tumekupatia.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Nashukuru.
So.
Labda kwa kocha Ken, kwanza tunakwambia karibu Pwani, na tumai kwamba hii si mara yako ya kwanza katika eneo la Pwani, hususan katika timu ya Bandari.
Asante sana.
Ni mara yako kama ya pili kama sijakosea, lakini labda katika baadhi tu ya maswali, what is your overall vision for the team mpaka sasa, ikizingatiwa ya kwamba ulikuwa kwa hapa mara ya kwanza na sasa mara ya pili unakurudi tena timu ya Bandari? The overall vision, the overall vision.
First of all, let me say that I've been watching Bandari matches and I was impressed with what is happening within the team. I was impressed with some of the young players and the experienced players. And then looking at Bandari as a whole, is a team that can go places. It's a team that if we work together as a team, technical bench, the management, there is no reason why we should not perform. So the short-term goals are winning matches, and long-term goals are putting Bandari at the map of Africa, like being the best within the best teams in Africa.
Kwa swali la pili, how do you plan to build the team chemistry, the way vile umeiona tayari kama ulivyosema, maybe there's something new we are expecting from you, and what kind of chemistry is that you are bringing to Bandari team?
One thing, the strength of a team should be more than the strength of individuals. So the first thing is to make sure we are united as a team, we play as a team, not only on the pitch and also outside, because I believe A team is not built only in the field, it's also built outside. So there are some ways which we'll come up with. The kind of training, we'll try to bring in new methods of training so that we can make the players even better.
What attracted you most for this chance that the Bandari FC wameweza kukupatia kwa hivi sasa kwa mara yako ya nafikiri itakuwa ni ya pili vile vile, wewe being a national team coach, maybe you expect something bigger than what you ulipatia Bandari wakati wa nyuma?
Yeah. As an individual, you always want to do the best. You always want to succeed and you always want to be among the top. So my first thing will be to make sure I make the players better, maybe change a little bit our playing style. And then at the end of the day, it's all about winning. We can talk much, but all the fans will be waiting for is win and playing attractive football.
Asante sana mkufunzi. So mimi nitakuwa nakuuliza kwa maswali. Tukija katika swala la jamii na